Mmoja anamshukuru Mungu kwa maisha aliyojalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake, roho ya watu wa Mungu. Anawaombea marehemu wote walioko toharani pumziko la milele. Wanafamilia wanaomwombea marehemu Rufina Gama pumziko la amani mbinguni. Kristo mmoja anamwomba Mungu ampe amani na upendo kwenye familia ya George na Bertha. Anawaombea marehemu wote wa ukoo wa Mwasubira Nyagogo na ukoo wa Mdeba pumziko la amani. Kristina anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizojalia familia yake kwa mwaka 2024 pamoja na changamoto zake alizopitia. Namwomba Mungu aijalie familia yake kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Anawaombea marehemu Edmund Baltazar, Cyrus, Theodore, Edmunda, Gervas, Selina na ukoo wote wa marehemu Edmund kutoka mbali, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, sasa nawaalika tukiri dhambi zetu tupate kusarishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, na malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, mwanao pekee amedhihirika katika ubinadamu wetu, tunakuomba utujalie ili utu wetu wa ndani uundwe upya kwa njia yake yeye tuliyemfahamu kwa nje kuwa sawa nasi, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote. Wapenzi, tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: mataifa yote ya dunia watakusujudia, ee Bwana. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu. Milima itawazalia watu amani na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa na watu, atawaokoa wahitaji, atamsema mwenye kuonea.
Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma, na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia. Shangilio. Naye Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ile Yesu aliona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipotimia saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kutwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, ni 5 na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao kwenye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12, na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Somo la kwanza tunakumbushwa tena kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu ni upendo. Sisi tu wana wa Mungu, hivyo na sisi tunadaiwa kuwa na upendo. Kama vile Baba yetu alivyo na upendo, nasi watoto wake tunaalikwa kuwa na upendo. Katika somo la Injili tunakutana na tendo mojawapo Yesu anafanya tendo la upendo kwa wanadamu, kuwalisha hao makutano, kuwapatia chakula. Walikuwa na njaa, muda wa kula ulikuwa umeshafika. Wanadamu wenyewe walianza kuwa na njaa, wakiwemo hao wanafunzi wake.
Waliona njaa wakamwambia, sasa uwaage watu wakatafute chakula. Yesu ana maneno yake mazito anayowaambia watu hao. Anawaambia, wapeni ninyi chakula. Baada ya kwamba tuwaage waende kujitafutia, yeye anawaambia, sio muage, wapeni ninyi chakula. Anasema sasa mpaka twende mjini kununua chakula ndio tuje, itakuwa saa ngapi? Anawaambia, kwani ninyi mna nini? Ninyi mna nini? Wewe una nini? Ndio wakasema tuna mkate chache na visamaki hivi. Akamwambia, waketisheni wale hicho hicho mlicho nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno haya ni ya muhimu sana kwako wewe, kwako mimi, kwa kila mwanadamu. Wewe una nini? Ukimwona mhitaji, wewe una nini? Jiulize kwanza, nina nini? Sio kwanza tu, huyu anahitaji chakula, huyu anahitaji nini. Wewe kwanza angalia nafsi yako, una nini? Yesu anakuuliza leo, wewe una nini? Haijalishi unacho kiasi gani, haijalishi unacho kidogo kiasi gani, bali wewe una nini? Leo kila mtu ajiulize, mimi nina nini kwa ajili ya mwenzangu, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wahitaji. Halafu sasa Mwenyezi Mungu Yesu ataongeza kwa hicho ulicho nacho. Mwenyezi Mungu atatenda muujiza kwa hicho ulicho nacho, na anatuhakikishia hakitaisha kamwe. Hata uwe na shilingi 10 haitaisha kamwe, kwa kumsaidia maskini, kwa kumsaidia mwenye shida, kwa kumsaidia muhitaji, haitaisha kamwe. Maana Mwenyezi Mungu daima huwa anaongezea pale ulicho nacho. Tatizo letu ni kwamba tunacho, uliza una nini, unasema sina kitu, au basi unanyamaza. Hiyo ndio shida. Ndio maana tunabaki na tulicho nacho tu. Mwenyezi Mungu sasa hawezi kuongezea pale tulipo nacho. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie daima kujiuliza swali hili, mimi nina nini? Kama Yesu alivyouliza, wewe una nini? Ninyi mna nini? Tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi. Ndugu zangu, Mungu sikiliza maombi yetu tuombayo daima, lakini mara nyingi sisi twamlipa mabaya kwa kutenda yasiyopendeza machoni pake. Tumwombe Bwana Mungu tukisema, twakuomba utusikie. Muimarishe askofu wetu Thaddaeus Ruwa'ichi katika imani, matumaini na mapendo, na utujalie sisi sote hekima ya kuwatambua na kuwakataa kwa moyo mmoja manabii wa uongo. Ee Bwana, tudumishe katika kuishika amri ya kuliamini jina la mwana wako Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
uamshie moyo wa toba wote wasiolikiri jina lako, wapate kutubu na kuiamini Injili. Ee Bwana, tuongezee moyo wa huruma kwa wagonjwa, walemavu na maskini, kama alivyofanya mwanao, na kwa kupekee kwako ndugu zetu marehemu. Ee Bwana, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya taifa lako, ili hayo wanayoungama kwa imani na uchaji wayapate kwa njia ya sakramenti za mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Maana wewe mwenyewe umefunua fumbo la wokovu wetu katika Kristo kuwa mwanga wa mataifa, alipotokea katika hali yetu yenye kufa. Wewe ulitutengeneza katika hali mpya ya utukufu wake wa milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifu vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akakitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake na kusema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Tadei Ruwa'ichi na wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Padre Matias, Mtakatifu Jerome wa Nonsa na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kushiriki agizo la Mwokozi na kutupa mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, waambia mitume wako, amani nawachia, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kushiriki karamu ya mwana-kondoo. Na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Damu ya Kristo iokoayo
Tuombe. Ee Mungu unayetujalia tunaposhiriki sakramenti yako, tujalie mioyoni mwetu matunda ya nguvu yake, ili kwa njia ya kipawa hiki chenyewe tustahili kukipokea kipawa chako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani.